Yes, olete kabisa ni tidazen kinsimba wanyigani mza kung'ata na kupeleza wasagamzi wa vyeda kabisa handsome boy, sura ya mama, sura ya mama semene kabisa, sura la mapenzi. Okay bwana, kabla tuende popote mwanangu, naomba subscribe, comment na kulike, maana ukilike bwana itakuwa vyeda, na ukicomment itakuwa vyeda, na ukifanya mambo yote ambayo yanafanana na mimi basi inakuwa vyeda zaidi. Okay, hapo pona mimi mbea wako konge kabisa Dazen Kisimba Wanyigani. Leo bwana niko jamvi la umbea na mimi nikasema lazima nikufikishia umbea heavy kabisa, umbea toka town. Umbea gani huu? Ni umbea ambao unamuhusu dada yetu Hamisa Mobetto. Nadhani unamjua bwana Hamisa Mobetto, ni mwigizaji wa filamu ambaye amefanya vizuri sana katika filamu tofauti tofauti, pia bado anazidi kutrendi na vingoma ngoma vyake fulani hivi vya sengele na bongo flava. Yani baada ya kutoka katika music nini, kutoka kwenye filamu akaingia kwenye music, anafanya music ya sengeli na bongo flava pia huko nako akafanya vizuri sana. Lakini kiumbea kilichokuja hapa bwana ni kuhusu Hamisa Mobetto na mwanaye kabisa. Tunajua kwamba Hamisa Mobetto alizaa na Diamond Platnumz. Yes, katoto fulani hivi kazuri, lakini katoto wako kamezua gumzo huko mitandaoni na kusemekana kwamba yule mtoto si wa Diamond Platnumz. Ndicho ambacho mpaka leo hii kipo midomoni mwa watu wengi sana na wanakizungumzia kinaga ubaga, pia wanafanya kama kitu sio kizuri hivi. Ujue dogo bado mdogo sana, ambaye anazungumziwa ni mtoto ambaye wanamjaza mawazo, baadaye atakuja kuishi kwenye life ambalo la kuzungumziwa. Ushanielewa kwamba Diamond alizungumza kwamba kwa uweledi kabisa, alisema kwamba mimi siwezi kucomplicate chochote na siwezi kuongea chochote kwa sababu bado nahitaji kumweka katika uhendo mtoto, yani kumweka katika akili yake asijifikirie vibaya. Lakini baada ya Diamond kuongea maneno mazuri sana ambayo yalimgusa kila Mtanzania kusema yes, yes, huyu ni baba kweli. Lakini leo hii pia ikaingia gumzo nyingine ya kuhusu Billnass na Hamisa Mobetto na mtoto yule. Kuna watu wengi sana bwana wanamfananisha kati ya Billnass na mtoto wa Hamisa Mobetto, na watu wengi wamecompare picha nyingi sana za Billnass na mtoto wa Hamisa Mobetto. Watu wanawish kwamba watu walikuchikwichi, yani nani Hamisa Mobetto alikuchikwichi na Billnass ambaye mume wa halali kabisa wa Nandy, si mnaelewa? Ila yeye Billnass amecomplicate na kuongea kwamba hapana, haiwezi kuwa hivyo. Ametolea mfano kwamba anakwambia wewe hujawahi kuona mtu anaona kule juu ndege inapita afu anakwambia ile ndege ni yangu, sishanielewa? Ile kitototo ile ndege ile ni yangu, lakini ndege ile sio ya kwako. Ndio watu wanavyofananisha kati ya kitu na kitu. Kwa hiyo anasema mtoto haimuhusu kabisa, lakini watu hapo bado wana complain kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto na Billnass. Je, kwani kulikuwa na ukaribu wa Billnass na Hamisa Mobetto? Inaonekana ni no kabisa, lakini kitu ambacho wanaongea Watanzania kwamba yule Billnass na mtoto wa Hamisa Mobetto anaonekana kama ana compare hivi, yani wanafanana fanana fulani hivi, kuanzia vidomo vyao, vimacho na muonekano wao, yani ndio zungumzia rangi. Kwa watu wengi wana compare kwamba Billnass bwana atakuwa kafanya yake, Billnass bwana atakuwa kakuchikwichi, lakini sio vyema. Unajua kwamba mtoto bado mdogo sana, bado anahitaji kupata kitu ambacho wazazi watampa, yani wazazi watakampa kitu bora, sio makomplain haya maneno maneno majungu majungu kuhusu mtoto. Mama Hamisa Mobetto anamjua baba halali wa mwanaye, yani anamjua baba halali wa mtoto wake. Kwa yeye ataposema wewe ni baba, yeye ndio mwenye uhakika kwamba huyu ni mtoto fulani. Yeye amesema baba wa mtoto ni Diamond Platnumz. Sasa hizi complain ni nini? Kitu ambacho kitamfanya mtoto huyu haishi katika mazingira ya magumu, kwa sababu unajua watu wanapocomplain tangu mtoto mdogo, mara babako huyu, mara babako huyu, mara hivi, mara hivi, inakuwa sio vyema, inakuwa sio good, inakuwa sio vyema kabisa. Mimi sipendi kwa sababu yule ni bado mdogo, afu hana kosa lolote. Tunapozungumzia hana kosa lolote, kwa sababu yeye kama yeye mtoto yule Hajui lolote. Yeye amezaliwa, yeye alipotambulishwa baba yako ni Diamond, ameshika baba yake ni Diamond, atamwita baba ni Diamond. Sasa hizi complain, kumcomplain kwamba Diamond sio mwanae, si nini, hizi zinatoka wapi? From nothing for you babu, zinatoka wapi? Maneno maneno majungu yanatoka wapi? Okay, mimi kama Dazen kinasema kitu kimoja. Hebu tuacheni hizi ya mambo ambayo tunaziongea kila siku, tuacheni hizi mambo ambazo tunazicomplain katika mitandao ya kijamii. Ujue mtoto anakalili, mtoto anakalili, ujue anapokalili kwamba mama amemwambia babake Diamond Platnumz. We Mtanzania ambao unanisikiliza sehemu hii, unapost picha una compare na Diamond, una compare na Billnass, kwa mtoto huyu aifanana na Diamond, aifanana na Billnass. Wewe ndio mtengeneza chokochoko ambao unatengeneza kitu ambacho kinakuwa sicho, kwa sababu mzazi ndiye anayejua ukweli wa mwanae, baba yake ni nani. Kama Hamisa amekiri kwamba mimi mwanangu baba yake ni Diamond Platnumz, haiwezi kupingika. Kufanana na mtu bwana haina maana kwamba sio baba yake, au hajafanana na mtu si maanishi kwamba sio baba yake. No, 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 kwa sababu ukimwangalia Hamisa Mobetto ana rangi ya mwanae kabisa, kasura kazuri kama mwanae kabisa. Kwa nini tuna complain hapa? Mtoto anahitaji kusoma, mtoto anahitaji kusoma, aishi katika mazingira mazuri, si unanielewa hivi? Anataka zingine aishi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo tunapomjaza station za mawazo kichwani inakuwa haendi sawa, inakuwa sio vyede. Wewe unazungumzia kwa sababu unataka kutrend tu mitandaoni, pia uonekane na wewe umezungumza au umeonekana umeposti, lakini zile posti inaenda kumuua kisaikolojia mtoto, inaenda kumuua kisaikolojia kabisa mtoto kwamba mimi sio baba Diamond, sio baba yangu, kwa baba yangu Billnass, yani baba sio baba yangu. Mnamchanganya mtoto jamani, hebu acheni hizi mambo. Billnass azungumza mengi sana, amesema kwamba yeye anafananishwa tu, lakini hana mahusiano yoyote na Hamisa Mobetto. Anamheshimu kama sister wake kipenzi, msanii mwenzie ambaye amefanya naye sanaa muda mrefu sana. Lakini swala anazungumza kuhusu mtoto, no. Yaani ndio maana natolea mfano, watoto wanaweza kukaa chini wakasema umeona ile ndege ni yangu, wakati ile ndege hajawahi kuiona na wala hajawahi kuigusa. Umeelewa? Ndege ni yangu. Yes, anaweza Billnass kama mwanae, ila sio mwanae, ila wamefananishwa kwa sababu wanafanana. Kwa hiyo no jamani, tusifikie huko. Naomba kwamba tuache hizi mambo, tumwache mtoto akue, tumwache mtoto akue, asome, afanye, apate elimu, kwa sababu ana maisha yake baadaye. Tunamjaza station kibao kichwani, anakuwa tunamharibu kisaikolojia. Ukiangalia bado mdogo sana. Mimi wako Dazen Kisimba wa Nyikani, mzee kung'ata na kupeleza, mzee wa vyede kabisa, handsome boy kabisa, sura ya mama Semeni, sura ya mapenzi kabisa. Naomba subscribe, comment na kulike, mambo yote yaweze kuwa vyede kabisa, ende kwa alright. Basi na kuomba wewe shabiki yangu, tuacheni hizi mambo, mtoto mwacheni akue. Asanteni.